Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema mifumo ya utoaji haki unaochukua muda mrefu kutatua migogoro ni lazima irekebishwe kwa kuwa ni hatari, huongeza gharama na kuathiri mazingira ya uwekezaji na biashara. Dr. Samia ameyasema hayo wakati wa maadhimisho ya wiki ya sheria yaliyofanyika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma na kusema serikali imejipanga kuimarisha upatikanaji wa haki kwa kupitia upya mifumo ya taasisi husika, huku ofisi tano ikiwemo ya mwendesha mashitaka DPP zikiangaliwa kwa macho mawili.
Pointi inayotaka kusisitiza hapa ni imani ya mteja kwa msuluhishi. Wale wasuluhishi wanajenga imani gani kwa wateja? Hilo nalo ni jambo kubwa, kwa sababu katika vituo vyetu hivi vya usuluhishi, iwe wa ndani au international, wawekezaji wanapokuja na kusikilizwa wanataka kupewa imani, na imani haitapatikana mpaka waone kesi moja, mbili, 10 zimetolewa maamuzi mema, maamuzi ambayo yamewaridhisha wao, yamewaridhisha walioshtakiana nao. Kwa hiyo imani ya msuluhishi kwa wateja nalo ni jambo la kusisitiza. Wachukulieni hatua wale watumishi ambao bado wanachafua sura na taswira ya mhimili huu wa mahakama kwa vitendo viovu vya rushwa, kauli mbaya na hata vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake, watoto na wenye uhitaji maalum. Tuwatendee wenzetu yale ambayo sisi tungependa kutendewa. Lakini jengine ambalo ni muhimu zaidi, tutunze majengo na mali zote tulizotumia fedha nyingi kuzijenga. Tumewekeza kwenye mifumo mingi ya TEHAMA mahakamani. Itunzeni idumu ili ihudumie vizazi vya leo na vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema migogoro ya dini kwa sasa imekuwa ikipelekwa mahakamani tofauti na siku za nyuma.
Mheshimiwa Rais, sheria ya Tanzania zinahimiza migogoro ya kidini itatuliwe kwa usuluhishi, na viongozi wa kidini ndio huwa wanatusuluhisha. Migogoro mingi haiji mahakamani kwa sababu viongozi wa dini wanakaa wanasuluhisha. Lakini ajabu moja, siku hizi migogoro ya kidini inakuja mahakamani. Kwa hiyo inapoteza zile faida ambazo kamati ndogo ya bunge ilizungumzia, usiri. Wanaanika mambo yao ambayo pengine sio vizuri kutoka, na hakuna starehe au burudani ambayo wananchi wa kawaida wanapenda wakati viongozi wa kidini mkianza kuanika mambo ambayo ni faragha, mkianza kuyaanika mbele ya watu, au yakija mahakamani lazima yatatoka. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo sheria inakubali kabisa kwamba ifanyiwe, kwamba migogoro ya kidini itatuliwe kwa usuluhishi.
Kupitia wiki hii ya sheria, tayari tume ya kuangalia mienendo ya taasisi za haki jinai imezinduliwa na itaongozwa na mwenyekiti Jaji Mohamed Chande, huku ikitarajia kufanya kazi kwa miezi 4 na ikiangalia mifumo ya usimamizi wa haki na utatuzi wa migogoro kwa ajili ya kulinda amani ya taifa na kukuza uchumi kwa hatua za kimaendeleo. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.